Hiyo simu.
Haitoki sister.
Wewe umezoea kula vya wenzio. Umezoea kuwaibia watu, si ndio?
Hapana sister.
Sasa leo unaenda kuliwa wewe. Ninakugeuza mkate. Hii ndio dawa hawezi kama nyie. Wewe unajifanya unajua kuibia watu. Sasa leo unaenda kukunywa na chai.
Sister, nisaidie sister, usinifanyie kitu kama hiyo.
Nimekwambia nyamaza.
Nisaidie. Oh, sister, oya.
Wewe unajua kuibia watu. Sasa leo unaenda kuliwa wewe.
Hapana, sister, nisaidie sister. Usininywe na chai sister.
Nimekwambia kaa kimya. Unaongea nini? Kaa kimya, wewe si mwizi.
Sio mwizi, sio mwizi, natafuta ugali tu.
Aha. Sasa leo na wewe unaenda kunywewa na chai.
Sio chai tena moto wataka uniua. Sister,
Kimya.
Anavimbweka udada kugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi na wakazi kiboko chawi, yani usi.
Sasa kwa jinsi ulivyomwangalia, amefariki kweli?
Unajua amefariki. Amefariki kweli. Na pale nimefika hivi, nimemgusa tu hivi. Mwili wa baridi. Amekufa kweli.
Sasa kama amefariki, huyo binti anatafutwa nini?
Hivi unajua huwezi kumwachisha mtu aamini anachokiamini. Nimeshindwa kumwambia Rachel yani ile direct mume wako kafariki, nimeshindwa. Naweza hata tukampoteza na yeye. Ndio maana nikamwacha tu aamini kwa amtafute huyu dada. Kama yeye ndo aliyofanya hicho kitendo, anaweza miaka akamwamsha, ila kama hajafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu naye ndo mipango yake, ila nimeshindwa.
Unajua mimi siamini mambo ya kishirikina. Maana naamini mtu akifariki anafariki kwa mipango ya Mungu. Sasa nyie sijui hata mnafanya nini.
Kama nilivyokuambia, hauwezi kumwachisha mtu aamini anachokiamini. Kwa hiyo mwache tu amtafute huyo dada, inawezekana akaja kufanya miujiza kama yeye kweli ndo aliyomwangusha yule mkaka. Ila kusema ukweli kafa. Kafa na kafa tena. Ila mimi nachokiomba kama huyo dada akija amwamshe, na kama ikishindikana basi taratibu zingine zitaendelea. Nimeshindwa kumwambia ampeleke hospitali. Kwa hiyo tunasubiria huyo dada aje, akiamka amke, kama akishindwa ndio hivyo tutaenda kumzika. Na ndio hivyo, moyo haudundi kabisa, umesimama.
Haya shoga yangu, mimi ndio nilikuwa natoka hapa. Wewe tayari nimeshaini nini? Kuna jamaa kanichanganya. Nataka nikamshone huko.
Haya, safari njema, maana mimi nahisi wiki mwenzio. Sijui hata nina gundu gani yani. Nenda lakini rudi na hela njema.
Haya bwana, usijali.
Mume wangu, hii sehemu umejuaje? Mbona nzuri hivi? Yaani imenivutia.
Mke wangu, hii sehemu Pia mimi nimeipenda na ni nzuri sana kwa sisi wapenda nao. Ila kitu kimoja ambacho nilitaka nikwambie, katika mazingira yoyote na changamoto yoyote, mke wangu, mimi nitaendelea kukupenda na nitahakikisha tuko wote mpaka mwisho. Na kwa hilo sihitaji uwe na hofu kabisa.
Nakupenda pia, ila mume wangu nikuulize swali. Sasa mbona waga unanipigaga mara kwa mara?
Unajua mke wangu, hata vitabu vya dini vinasema usimnyime mtoto fimbo, na mwanamke ni sawa na mtoto, hivyo ukikosea lazima nikuadhibu. Kwa mfano, muda mwingine unakuwa na maswali ya ajabu ajabu yani, halafu uangalie muda wa kuniuliza. Wewe unauliza tu, unaropoka tu, hujui kinachoendelea, na ndio maana muda mwingine wanakutwanga. Na endapo ukiwa unanisikiliza mimi na ukisoma nyakati, sitakupiga kamwe mke wangu, ujue kwamba nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu, na ninakuahidi sitorudia tena, nitakuwa mke bora kwako.
Basi kama ni hivyo shoga yangu, mume wako anakupenda kweli. Unajua hata mimi sipendi mwanaume anayopiga piga mtu ovyo. Yaani anakupiga kama ng'ombe. Lakini kama ulivyosema hivyo akupeleka sehemu hizo amazing. Basi anakupenda.
Yaani kwanza hapa yenyewe ninaye furaha nyingi, kanipeleka sehemu. Kwanza tuachane na hiyo ya sehemu. Mimi mwenyewe nilikuwa najua hanipendi vile anavyonipiga piga nini, kumbe ananipenda. Kanipeleka hiyo sehemu. Wewe nimeenjoy sehemu nzuri, kanibembeleza, kanibusu.
Acha. Basi hongera kama ndo hivyo. Unajua kila ndoto ya mwanamke kupata mwanaume bora na sahihi kwenye maisha. Hata mimi mwenyewe usinione hivi na danga danga nini. Mwenyewe ujue sometimes nafikiria kumpata mwanaume bora. Mwanaume ambaye atakuwa wa maisha yangu kama hivyo jinsi alivyoanza. Napenda, nafurahi kusikia hivyo shoga yangu.
Ni kweli.
Yaani napenda vile ukitabasamu. Napenda vile mume wako anakupokea kama hivi. Sipendi vile unapigwa pigwa bwana ovyo. Sipendi ujue. Ila ndio hivyo basi tu.
Kwanza yani nampenda mume wangu, nampenda kuliko kitu chochote. Siwezi kumwacha leo wala kesho wala kesho kutwa. Kwa haya mapenzi anayonionyesha siwezi.
Endelea kufuata matakwa ya mume wako. Ukifuata hivyo utaenjoy sana, maana sasa hivi nakuona cheko lako lile la muda mrefu leo ndo naliona leo.
Ila na wewe utafute mchumba uolewe, shoga yangu. Hey.
Nitatafuta, sijali, ndio niko kwenye harakati. Unajua kuolewa ni bahati. Mshukuru Mwenyezi Mungu umeolewa na mume wako anakuonyesha upendo kama hivyo. Na sisi na wewe tupo kwenye mikakati tunapambana.
Dada nakusikiliza.
Kwanza samahani kwa kukusimamisha, kuzingatia unijui na mimi sikujui. Sisi ni wanawake pia, kwa hiyo hata usijali. Ila sasa kuna mtu nilikuwa nimemwagiza vitu, lakini kaniletea mkate, alafu mimi sio mpenzi wa mkate, kwa hiyo siwezi kuutumia. Sasa sijajua kama wewe utakufaa au vipi.
Ah, utanifaa. Alafu mimi napenda sana mkate. Hapo nikitia na Blue Band. Ah, yani nitaenjoy hatari.
Sawa, kama unatumia basi wa kwako.
Ah, asante. Sema una roho nzuri.
Ah, usijali bwana, sisi wote ni wanawake, kupendana ni kitu cha kawaida.
Ah, asante. Sema una roho nzuri. Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Adela.
Ah, mimi naitwa Mariam. Nakaa tu hapo. Wewe kwenu wapi?
Mimi sikai mbali sana, nakaa hapo tu mtaa wa pili.
Sawa sawa, mimi nimekupenda bure.
Usijali Mariam.
Haya, poa.
Ah, bye.
Vipi unataka Adela? Sema sio mbaya. Eh, yani kama bahati. Yaani unakutana tu na mwanamke mwenzio anakupa tu mkate namna hii. Ah, hapa niende zangu nyumbani nikatenge chai.
Blue Band yangu pembeni, yani ninakula na enjoy. Ni hapa hapo shida zangu.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, kugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi yani usiku anatutesa. Chawi mtani kote wamemchoka. Chawi dada wa kazi kiboko,